Pole kwa Watanzania kwa msiba mkubwa tulioupata kutoka pale mkoani Morogoro kwa baadhi ya watu kuungua na mafuta baada ya lori la mafuta kulipuka. Tunakufungulia na kukufungia kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amewatembelea majeruhi wa ajali ya moto uliotokana na mlipuko wa mafuta ya lori lililolipuka eneo la Msamvu mkoani Morogoro na kutoa pole kwa wagonjwa hao pamoja na kuwapa kiasi cha fedha cha kuwasaidia kujikimu mahitaji yao katika kipindi chote ambacho wamelazwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili.
Lakini nimemweleza daktari hawa wagonjwa wote 43 ambao wamebaki hawakujitakia hili, sisi tunashumu ni ajali. Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, na serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na tutalipa kwa hawa ndugu zetu.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameunda tume maalum ya wataalamu kuanzia leo kuchunguza wale wote waliozembea kuchukua hatua za kudhibiti ajali ya moto uliolipuka katika lori la mafuta lililoungua eneo la Msamvu mkoani Morogoro na kuua watu zaidi ya 60 ili wahusika wawajibishwe. Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akiwasilisha salamu za rambirambi za Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wafiwa wakati wa zoezi la utambuzi wa miili ya watu walioungua na moto katika ajali hiyo katika uwanja wa sekondari ya Morogoro, ambapo amesema haiwezekani ajali kutokea muda wa asubuhi tena mjini halafu wahusika wakashindwa kuzuia maafa hayo yasitokee.
Taka tujiridhishe, ajali ilipotokea kila mmoja na majukumu yake aliwajibika.
Nani alijitokeza kwanza? Ni wale ambao walikuja na madumu kuja kuchota mafuta. Utaka kuniambia hawa watu walijua kama leo lori litaanguka wakaja asubuhi na malori wakisubiri hapo? Au walipata taarifa, au wengine walipoona limeanguka wakakimbia nyumbani kuchukua dishi, kuchukua dumu na kuanza kurudi kwenda kwenye gari? Je, huu muda wa kukutana hao watu wote tuliowapoteza mbele za haki, ni nani aliwajibika kuwazuia?
Aidha, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwasihi Watanzania pindi inapotokea ajali iwe ya gari dogo, lori la mizigo ama mafuta ama hata basi la abiria, kutotumia ajali hiyo kama fursa na badala yake waende kuokoa maisha ya watu waliopo kwenye gari lililopata ajali.
Tume nitakayoichagua inaanza kazi leo leo na Ijumaa taarifa nipe iliyoandikwa vizuri, imechanganuliwa vizuri na imeeleza. Hata kama mimi nilihusika kutowajibika, wanitaje tu, hatuwezi tukaacha likapita hivi hivi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa serikali itasimamia maziko ya miili yote ambayo baadhi yao imezikwa leo saa 10 jioni mkoani Morogoro, na kuongeza kuwa kwa marehemu wote ambao miili yao haitatambulika mapema wamechukua vipimo vya vinasaba, yaani DNA, ili hata watakapozikwa ndugu zao wakipimwa vikifanana makaburi yao yataandikwa majina yao. Katika hospitali ya Taifa Muhimbili, jumla ya majeruhi 46 wamepokelewa katika hospitali hiyo tangu jana jioni, ambapo wanne miongoni mwao wamepokelewa leo eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya kuletwa na helikopta ya jeshi, huku majeruhi watatu wakiripotiwa kufa Muhimbili.
Lakini niseme tu kwamba tunaendelea kuwahudumia hao 43 waliobaki. Wagonjwa 9 wako katika wodi ya wagonjwa mahututi wakisaidiwa kupumua kwa mashini, na wagonjwa wengine wako katika wodi ya inahitaji uangalizi maalum, na tutaendelea kuwahudumia hivyo na kukidhi mahitaji yote ambayo wanahitaji.